Jamani, mimi naona huyu Vene kama anaweza kutuokoa huyu.
Mtu ana hela atakosa kumwokoa bwanake?
Jamani, mimi nimeongea na Kasheshe mwenzenu.
Sheshe ndo nani?
Makubwa. Kwa nyinyi leo hamumjui Sheshe? Nyinyi mbona mnadharau sana? Jamani, Sheshe si huyu mpangaji aliyoingia chumba cha Amadi, huyu mganga?
Umeongea naye nini?
Amesema anaweza kutupa dawa za kumsaidia Cholo.
Kwa hiyo dawa tunafanywa sisi au anafanywa mtuhumiwa?
Nitaka kusema hivyo hivyo jamani, waganga Dar es Salaam.
Hivi nyinyi mko serious kweli na hili jambo? Watu wanatoka sehemu mbalimbali huko mikoani wanakuja kutibiwa hapa na huyu bwana, na wanasema yuko vizuri, dawa zake zinafanya kazi vizuri mno. Tujaribuni jamani, huku na huku, hatujui tutakapotobolea sisi ni wapi.
Tukae kwa kutuingiza chaka.
Jamani, nawaingiza chaka vipi ndugu zangu? Nimeongea naye tena kaniambia ninunue kuku tuvae sisi wote rubega. Twende kule uani akatuague.
Ah, hiyo kali jamani.
Tumsaidieni mtoto jamani.
Tukae hiyo kali. Kwa hiyo tunaaguliwa sisi.
Sasa anayeaguliwa hapa nani? Huyo mtumiwa yuko hapa? Si yuko zake Lumande huko ndani?
Jamani, babake si yupo tumbo tumbo. Akaguliwa tumbo tumbo.
Siwa, babake yuko nje anaongea na Vene huko kwenye gari. Akimaliza naye atajumuika na sisi. Kwani tatizo liko wapi?
Haya, huyo rafiki yake pendwa huyo Chiku, Zura kaoge katoka. Maana tena sasa tunatoka pale tena na rubega wetu, yeye kaiseti kamera kwenye simu. Anatupa kwenye mitandao ya kijamii huko. Tukatrendisie tena tuwekewe na kiduara. Ah, jamani.
Ai, huyo nani Zura kaoge kaondoka leo. Labda nyinyi ndio mumfanye arudi.
Tukae.
Bwana, hebu twendeni jamani.
No.